Naam, swali nyingine linasema mtu mwenye kufanya biashara ya pesa inafaa ikiwa yeye biashara yake ni pesa, yaani kama mtu anamwambia mathalani nitumie pesa Kenya, na yule mwenye biashara ya pesa anamwambia itabidi nikutoze kiasi fulani kwa kutuma pesa Kenya. Pengine mtu anataka Kenya jamaa zake wapokee shilingi 50, yule mwenye biashara ya pesa atamwambia mimi nitakutoza 52. Je, inafaa biashara hiyo? Jawabu ni kwamba sarfu, yani ni kubadilishana pesa, inatakiwa iwe mkono kwa mkono. Hata ikiwa ni pesa zile zile shilingi kwa shilingi, basi inatakiwa iwe mkono kwa mkono, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema dhahabu bildhahabi walfidda bilfidda, mwisho wa hadithi akasema yadan biyadin, lazima iwe mkono kwa mkono. Kwa hivyo sarfu au kubadilishana pesa au kuuziana pesa kwa lugha nyingine inatakiwa iwe mkono kwa mkono, ikiwa pesa shilingi kwa dola, shilingi kwa riale au hata shilingi kwa shilingi. Lakini katika hali kama hii inakusudiwa mtu kuwa anataka kupeleka kutuma pesa kwa jamaa zake, lakini hana njia nyingine isipokuwa apitie kwa hao wenye kufanya biashara ya pesa, basi ipo ruhusa na ilivyokuwa inatakiwa hasa mtu iwe anapotoa pesa kumpa huyo mwenye kufanya biashara ya pesa, basi iwe yeye wakili wake kule Kenya katika wakati ule iwe yupo pamoja na huyo ambaye anapokea pesa katika jamaa za huyo mwenye kupeleka pesa, na iwe kwa njia ya simu anapokea huko, anampigia simu kule kama tayari nimepokea hizi, mpe fulani kiasi fulani, na kuchukua riali mbili, anakusudia hizo shilingi mbili za ziada, ikiwa ni gharama yake. Kwa mfano hiyo simu unapiga na mfano hayo katika gharama haikukatazwa, kwa sababu hapo yeye hakuzidisha pesa, lakini amechukua gharama yake, ikiwa ni simu au gharama za ile maktabi yake katika shughuli kama hizi ambazo anazifanya. Kwa hivyo inavyotakiwa aslan iwe ni hivyo, lakini ikiwa ni jambo gumu, basi ipo kauli hata Mufti Mkuu wa Oman Samah Sheikh Al-Khalili hafidhahullah wa raah amesema hapo achukulie huyu mwenye kutuma pesa kwamba anamjalia huyo ambaye anafanya biashara ya pesa au mwenye kutuma hizo pesa kule, kama ni biashara amchukulie kwamba yeye anampa amana na anamuomba amfikishie kule Kenya. Na jambo kama hilo lilikuwa linaruhusiwa hapo zamani na lilikuwa linaitwa saftaja, yani ambayo ni neno la Kifursi ambalo wakati huo linamaanisha kama mtu anampa mwingine amana amfikishie pahala pengine, japo kwa kima cha pesa zile kwa pesa nyingine. Ikiwa mfano anampa riale kule amfikishie kwa shilingi au kinyume chake. Kwa wakati ule ilikuwa inaruhusika kwa vile watu walikuwa wengine wanahofu kuchukua pesa njiani. Kwa hivyo unaweza kumwakilisha mtu kwamba amfikishie zile pesa kule anakokwenda, japo kwa pesa ya nchi ya kule au kwa pesa nyinginezo, lakini yeye anampa hapa yani pesa za nchi ile ambayo wako pamoja pale. Kwa hivyo ikiwa ndio hapana budi, Samahat Sheikh asema mtu anaweza kufanya kwa njia hii kwamba huyo ambaye anapewa pesa kuzifikisha kule ni anapewa amana aifikishe kule, na ikiwa ndio atampa gharama yake ya ziada kwa ajili ya kazi ambayo anaifanya, vile vile inaruhusiwa. Wallahu a'lam.